Kama kawaida yetu huwa tuna screenshot matukio na sehemu yoyote, kitu chochote kile ambacho tunakiona kiko sawa. Sasa bana Hanscana wiki hii hapa Hanscana direct namzungumzia.
Nina
Yeye bana alileta mjadala mmoja ambao mjadala.
alileta nini?
Mjadala ni mjadala, sio mjadara.
Sasa moja kati ya kitu ambacho alikiweka kwenye Insta story yake alisema kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya show nzuri na shangwe. Sio, unanielewa?
Yeah.
Wengi mna show mbaya mno. Unajua ile mtu ameweka mno. Alafu kila anayepanda analilia shangwe anasahau performance. Yani atafanya vyovyote apate shangwe, wengine wanavua hadi nguo ili mradi apate ka clip, watu wanampigia makelele, apost IG ajifurahishe, but not anything to improve performance.
Atrendi.
Mimi nikamkamata Marioo. Marioo kwa upande wake anazungumza vipi hichi ambacho kakisema Hanscana au kakiandika Hanscana?
Kuna namna ambayo ina make sense, ni kweli, lakini binafsi kama mimi kwa fikra zangu au kwa experience yangu ndogo naweza kusema pia na mziki wenyewe wa siku hizi umekaa hivyo. Kwa mfano ngoma kama labda let's say Nikagongee labda ya Baddest, unafikiri ile kwenye stage inakuwaje? Ni chips tu au kama hela, unaelewa? Kwa hiyo muziki na yenyewe siku hizi performance zake zinakuwa ziko za namna hiyo, lakini sitaki kuhakikisha kwamba au kukubali kwamba ndio eti wasanii wote wanafanya hivyo au ndio iko hivyo siku hizi. No, no. Na mara nyingi sio watu wote wanakuwepo pale kwenye uwanja au kwenye sehemu husika kwa ajili ya kutazama performance. Watu wengi wanaona Instagram. Na vitu vinavyopostiwa Instagram mara nyingi ndio hizo zinakuwaga chips. Unaelewa? Mtu ukisheki, ukivunja, si ukifanya ubunifu, ukifanya nini, mara nyingi watu hawapostigi Insta. Instagram zinaendaga chips tu. Unaelewa? Kwa hiyo sio kwa wasanii wote au sio mara zote inafanyika hivyo. Japokuwa kutokana na upepo wa muziki ulivyoenda zinakuja sana hizo. Lakini pia unajua bwana, kuna sehemu bwana ukienda mtu unatarajia sasa ngoja nikaone performance ya Barnaba ana perform Mlimani City. Anaelewa vizuri, ngoja nikaone performance kesho kutwa Marioo atakayepo pale Next Door Arena, zamani siku hizi panaitwa Warehouse, kitu kama hiko. Njooni pale Jumapili mje kuona performance.
Mimi nachoweza kuzungumza, unajua kuna inua mikono juu, to the left, to the right, ruka ruka, sijui umeelewa.
Ndio.
Kuna hiyo na kuna performance.
Yeah, man.
Yaani kuna msanii anapanda ana perform.
Hatari.
Yaani unaona kabisa show yake ameifanyia rehearsal,
Unaona hicho?
Yeah.
Oh, naomba niwatolee mfano.
show yake ameipangilia kuanzia kwenye DJ, kuanzia madancers, probably yeye mwenyewe anavyopangilia ngoma zake.
Yeah.
Yaani unaona kabisa huyu msanii show yake kaipangilia.
Kuna maandalizi.
Mimi nikisema nitoe mfano wa performer ambaye mimi naona yani show zake nikiangalia mpaka napata goosebump nasisimka, my friend Beyonce.
Hatari.
Ukitazama show zake unaona kabisa huyu anatumia muda wake.
Kajiandaa.
Na mtu mwingine anaweza kusema ah, huyo msanii mkubwa, lakini mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana vitu vyake, yani matukio yake. Ukiangalia documentaries zake, kwa mfano ile Homecoming, ukifuatilia ukaona show zake anavyokuwa anazifanyia rehearsal, unagundua kwamba huyu mtu anawekeza sio tu pesa, lakini akili yake, energy yake, yani creativity ambayo anatumia kwenye upande wa career yake, muziki wake generally, unagundua huyu si msanii wa kuingia tu studio na kurekodi nyimbo and that's it.
Yeah.
Yani ana zaidi ya hicho, ana zaidi ya sauti, ana zaidi ya ile talent ya kuimba. Umeelewa? Kwa ndio maana unakuta mtu mwingine she's a singer,
Performer?
writer, performer. Ukisikia mtu ni performer, sio mikono juu, twende kulia, twende kushoto.
Sio tu kuandika weka link kwenye bio pale.
Kwa hiyo ndo ile kitu anasema Jinako, unakuta mtu una perform, humwambii mtu piga
Mikono juu
Mikono juu.
kelele, ila yeye mwenyewe
wenyewe. Yeah.
Ananyanyua.
anapiga kelele na kuinua mikono juu kutokana na kile ambacho anakifanya.
For sure.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kuna wasanii, yani we just need to, yani lazima to pull up our socks ikija kwenye upande wa
Sema shout out kwa Wa performance.
Yeah.
Yeah.
kuperform, ikiwa kwenye upande, yani anachokizungumza Hanscana, he is 100% correct.
Send. True.
Na mimi namuunga mkono. Tunalilia shows za international, tunalilia kuperform katika majukwaa makubwa, majukwaa ya international ambayo tunakutana na wasanii wakubwa kina Chris Brown, Megan Thee Stallion, kina Nicki Minaj, kina Cardi B.
Yeah.
Lakini what, yani una kipi cha ziada ambacho kitakufanya uheshimike, kikakuheshimisha wewe, muziki wako na unapotokea.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu hizi show kama Afro Nation, Nina sikupati. Afro Nation ni show ambazo kwa mfano Afro Nation, hizi ni show ambazo zinakutanisha mataifa tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo pale unapokuwa hui tu kwamba Diamond kapanda stejini kama Diamond, yule anai represent of course muziki wake, lakini pia Tanzania iko pale.
Sure.
Kwa hiyo yani kwa wasanii kwenye upande huo kwa kweli wazingatie tu hilo.
Ndio.
Fresh Weekend.